Hamjaweka nguvu kwenye swala zima la ulindaji na utunzaji, sababu ukiangalia eneo hili la bwawa, majani mpaka kwenye bwawa. Nadhani watu wa bonde wa Miruvu pamoja na watu wa MORUWASA mshirikiane kuhakikisha bwawa hili mazingira yanakuwa sawa kabisa. Hauwezi ukaruhusu majani mpaka, si umeona kule. Na leo tunakwenda nakuta watu wanakatakata. Nafikiri mtimize majukumu yenu na mtimize wajibu wenu kuhakikisha kwamba hili bwawa, hii ndio roho ya wana Morogoro. Ukisikia roho ya wana Morogoro ni hili bwawa la Mindu. Kwa hiyo pakiteteleka Mindu, manake mnatuweka katika mtihani, hasa kwa wenzetu wa Morogoro. Jambo la pili, tumeona makazi ya watu yanazidi kusogea katika chanzo hichi kikuu cha maji. Nafikiri tushirikiane sasa. Hii sio kazi ya mtu mmoja, lazima tushirikiane kwa pamoja. Na nyie mkubali pia kushirikisha, kwa sababu jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipoushirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho au kesho kutwa, lakini kukwama kupo pale pale pale. Nafikiri ni muda wa mwafaka kwa wale ambao tulishafanya tathmini wakapisha maeneo, na sisi wizara tuone haja sasa ya kuhakikisha kila anayestahili kulipwa alipwe haki yake, na hilo sisi tutalizingatia. Kwa hiyo acha tubebe hili la fidia, lazima tupambane nalo. Hatuwezi kuruhusu mwisho wa siku watu wataingia huko, na hichi ndio chanzo tunachokitegemea, athari zake zinajulikana. Sasa tusiruhusu watu tena wakazidi kuongezeka. Nadhani mkoa tukishirikiana nao zaidi mambo yatakwenda vizuri sana, lakini hili la fidia tuhakikishie kila anayestahili kulipwa haki yake atalipwa, lakini lazima tulifanye kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tuanze kukabiliana na hii athari ambayo inaweza kujitokeza. Asanteni sana jamani.